Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Lakini kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu Mabina wa FEMATA kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa wachimbaji wadogo, lakini pamoja na uongozi mpya ulioingia wa FEMATA, nawapongeza sana. Maonyesho haya yamekuja na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema matumizi ya teknolojia sahihi na nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inaendana na uhalisia, kwani inatambua ukweli kuwa sekta ya madini inaweza kunufaika na matumizi ya teknolojia bora na nishati safi. Hii inawahusu wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo na pia ambao ndio wengi, wachimbaji wadogo ambao ndio wengi walioenea nchi nzima. Hivyo basi kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa ili kuendesha uchimbaji wenye tija inatuepusha na balaa la uchafuzi wa mazingira, lakini pia inatusaidia kupata kipato kikubwa zaidi kupitia uchimbaji endelevu. Rai yangu kwenu ni kwamba tusiishie hapa, tutekeleze kwa vitendo kauli mbiu hii kwenye shughuli zetu, kwani adhabu ya uchafuzi wa mazingira ni kubwa na kuna gharama kubwa kwa taifa.
Lakini mheshimiwa, kwa ruhusa yako mama yangu, tumetoka kwenye uchaguzi jana wa FEMATA, nitambue uwepo wa makamu wangu wa rais ndugu yangu Victor Tesha. Lakini nitambue kwa niaba ya wachimbaji wa Geita, mwenyekiti wa wachimbaji ndugu yetu Titus Kaburo na wachimbaji wote. Mheshimiwa Rais, nina muda mchache hapa, lakini cha kwanza kabisa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa mimi nimetumwa nije hapa niseme maneno machache kabisa, kwa sababu yale yaliyokuwa mengi juzi nilimweleza Daktari Biteko na Mavunde, tulikutana hapa, mengi naamini kwamba waliyabeba na yalianza kufanyiwa kazi ndani ya siku mbili. Hebu tuwapigie makofi. Mheshimiwa Rais, sisi kama wachimbaji tuna imani sana na wewe, na tuna imani na wewe kwa sababu mapendekezo yote ambayo tumekuwa tukileta serikalini mmekuwa mkiyachukua kwa asilimia kubwa, na wachimbaji wamenituma nikutana na wewe nikuambie mambo yafuatayo. Wameniambia nikutana na wewe nikuambie swala la moja la Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Hili amekuja nalo waziri wetu wa madini ndugu yetu Anthony Mavunde, na bahati nzuri waziri wa mipango yuko hapa. Sisi wachimbaji tunaomba hii Vision 2030 ichukuliwe kama ajenda ya taifa na wala isiwe ni ajenda ya waziri, kwa sababu wachimbaji solution pekee ya kuwa matajiri na kuwa mabilionea kama kauli mbiu hii inasema ni kuwa tafiti hii nchi na kuwa na taarifa sahihi za kijiolojia. Lakini mheshimiwa mama yetu, kulikuwa na swala la BOT ambalo sasa kulikuwa na mgomo kidogo, na tukuhakikishie Mama Samia Suluhu Hassan, sisi viongozi wa wachimbaji tukishirikiana na wizara hatujawahi kufikiria kuwa na maandamano katika nchi. Tunaamini kama kuna jambo mahsusi kuzungumza na wizara ya madini, kuzungumza na serikali, na hilo limefanyika. Kama unavyojua madini duniani kote ni migogoro mitupu, lakini sisi tumejipambanua kwamba tutazungumza na serikali kwa hoja, jambo linalowezekana basi wachimbaji wanatafutiwa ufumbuzi. Kwa ujumla, hili la BOT tumekaa Dodoma, tumekaa na wachimbaji wote nchi nzima, kwa kauli moja tumekubaliana kwamba tunaenda kuuzia BOT 20% ili na sisi kuweza kuonyesha uzalendo wetu. Lakini swala la pili, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ombi letu kubwa jingine ambalo wachimbaji wameniomba, wameniambia kwamba nikikutana na wewe katika mambo ya jumla, kwa sababu madogo madogo haya Yako chini ya wizara. Mama yetu, utusamehe kodi za vifaa vinavyoingia nchini kwa ajili ya kufanya kazi kwenye uchimbaji mdogo. Bado wachimbaji wanachimba, tunachimba kwenye teknolojia ya kisasa, lakini tunadhani kwamba tukisamehewa kodi za vifaa kwenye sekta ya madini, hasa sekta ndogo, tunaweza tukaingia kwenye competition ya kidunia sasa. Lakini cha pili, wameniambia jaribu kuangalia namna bora ya madini kutoka nje. Sasa tuna refinery zetu, turuhusu tufungue mipaka yetu ili madini yaweze kuingia kirahisi na tusiwe na kodi inayofanana kwamba wanaotoa nje madini wanaweza wakalipa kodi ukilinganisha na Watanzania wenyewe, kwa sababu ile madini sio yetu. Tutafute namna yote ya kuvutia wachimbaji kutoka nje, lakini pia refinery zetu ziwezeshwe fedha, BOT waweze kukaa kwa karibu zaidi ili refinery hizi ziweze kufanya kazi kwa uhakika zaidi na tuweze kuingia kwenye competition ya ununuzi wa dhahabu hizi katika sura ile ile ambayo iko bila kubadilisha. Na hizi tuipongeze Wizara ya Madini kwamba wamefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba wanaleta BOT aweze kununua na ataweza kucontrol soko.